Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johannes John, na leo nataka nikuongoze maandiko ambayo unayasoma au vifungu vitano ambavyo yafaa uvisome vya Biblia virudishe nyota yako, lakini pia na maombi maalum ya kukusaidia nyota yako irudi kirahisi. Nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba dunia hii una uwezo wa kurudisha chochote kilichopotea, na njia pekee ya kutumia ni maneno matakatifu ya Mungu, kwa sababu yamebeba nguvu na Mungu mwenyewe. Inawezekana ni kwa muda mrefu umechanganyikiwa, una maswali, hivi nifanyeje? Nitumie nini? Niishi maisha gani ambayo yataweza kupata kile ninachokihitaji kila wakati? Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba leo nataka nikuongoze hivi vifungu vya Biblia, lakini na maombi maalum ambayo yatarudisha nyota yako kirahisi, hata kama ilichukuliwa kipindi uko tumboni au mimba yako inatungishwa, itarudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kifungu namba 1 ambacho lazima ukisimamie na ukitumie kirudishe nyota yako ni Mathayo sura ya 2 mstari wa 9, maamini Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12. Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, lakini pia nitakusaidia na maombi pale ufanyeje. Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 na hadi wa 12 anakuambia, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikisimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na mimi nataka niongoze maombi maalum hapa. Inaonyesha kwamba kumbe nyota yako ikishang'ara, kuna watu wa giza huwa wanaiangalia, na wale watu wanakuwa wanalenga kuja kuiiba, lakini wakikuta ina ulinzi wa Mungu, ina maana wanaanza kukusujudia na kutoa uvumba, manemane tu na dhahabu, kwa sababu wewe ni mfano wa halisi wa Yesu na wewe ni mwili wa Yesu. Na mimi nataka nitamke hivi kwamba, tamka maneno haya tena kwa mdomo wako, tamka hivi kwamba kila nyota yangu, tamka hivyo kwamba kila nyota yangu iliyoonekana upande wa mashariki, kila nyota yangu ya upande wa mashariki ambayo ilichukuliwa leo irudi kwa jina la Yesu Kristo. Na imerudi, naamini imesharudi, na watu watakuja, wataleta uvumba, wataleta manemane, wataleta dhahabu, wataleta tunu, watafungua hazina zao. Lakini pia Mungu ameshawaonya, hakuna adui, hakuna mwangaji, hakuna mshirikina, hakuna chochote cha kuiba tena. Mimi nina nyota yangu, nimeshabarikiwa, mimi ni mwana wa Mungu, nalindwa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Tamka hayo maneno, soma hayo maandiko, na kupa uhakika nyota yako itarudi. Lakini cha pili ni Isaya 60:1. Isaya 60:1. Tena kifungu kingine cha kusoma ni Isaya 60:1. Isaya 60:1 inakusaidia kwenye kurudisha nyota yako bila kujali ilienda wapi, kwenye mapango gani, nani aliyekuwa anaitumia. Wote waliokuwa wanaitumia wataharibiwa na wewe nyota yako itarudi spidi. Ukisoma Isaya 60, Isaya 60:1 inakwambia hivi. Isaya 60, Isaya 60:1 anakwambia hivi, inuka, inakwambia ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Unaona, ondoka uangaze. Kwa hiyo hapa unachotakiwa ni kusema leo naondoka na kuangaza kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye maisha, kwenye uzao, kwenye familia. Nyota yangu imerudi. Nuru ndo nyota yenyewe. Nuru yangu imekuja, nuru yangu imekuja kokote kule ilikokuwa. Wewe tamka, tamka nuru yako kurudi. Tamka, tamka. Unapotamka nakupa uhakika, alafu unasimamia hili neno, na maana Mungu amesha kutengenezea maneno au maandiko matakatifu yatakayokusaidia kurudisha kila kilichopotea. Ndio maana mstari wa pili anakwambiaje? Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Kuna wewe tamka kwamba utukufu wa Bwana uko juu yako, nuru yako imerudi, mafanikio yatakuandama na mambo mazuri, kwa sababu nuru yako imerudi, nyota yako imerudi. Basi anakwambia hapa mstari wa tatu, na mataifa watajilia nuru yako na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako, mwanga wa kuzuka kwako. Na wewe tamka na kusimamia kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo, nuru yangu imerudi, mwanga wangu wa maisha umezuka, nitaonekana kila mahali, nitafanikiwa kila mahali, nitastawi kila mahali, nyota yangu kokote ilikokuwa imesharudi. Wewe omba kwa nguvu, na kupa hakika Mungu nyota yako atairejesha na utukufu wako wa Mungu utakuzukia, na watu watajilia nuru na mwanga wa maisha yako, na watu watakuletea uvumba, manemane, tunu, dhahabu. Usiogope. Yani ukienda kwa waganga eti unaenda kuwaomba wakusaidie kurudisha nyota, sijui kung'arisha nyota, jua hapo ndo unapoenda kuzikwa, kupotea, kuharibiwa na kukonektiwa na nguvu za giza ambazo utakuja kujuta maisha yako yote. Lakini tatu, mstari wa tatu au kifungu cha tatu ambacho nakushauri kisome kama unataka kurejesha nuru yako na kung'ara na kuwa na kibali kila mahali ni Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambiaje? Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Unasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo nuru yangu imeng'ara. Nitafanya matendo mema, watu watamtukuza Baba yangu aliye mbinguni. Nuru yangu imeangaza, kwenye kazi imeangaza, kwenye biashara imeangaza, kwenye huduma imeangaza, imetoka kokote ilikokuwa, leo ninayo, naangaza usiku na mchana. Tamka kwa nguvu. Unapotamka Mungu anakusikiliza na anajibu maombi yako haraka sana. Lakini mstari wa tatu au kifungu cha tatu ambacho unatakiwa ukisome ni Hesabu sura ya 24 mstari wa 17. Hesabu sura ya 24 mstari wa 17. Hii inakusaidia uweze kurudisha nuru ya maisha yako ili Mungu azidi kukung'arisha na kukupa uwezo wa kuzipigapiga pembe za Moabu na kuharibu kila giza ambalo lilikuwa limejipanga kukuangusha. Ndio maana ukisoma Hesabu sura ya 24 mstari wa 17 anakuambiaje? Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu, nyota yake itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Na wewe unatamka, nyota yangu imetokea katika Yakobo, fimbo imeinuka katika Israeli, enzi, fimbo ya enzi. Na mimi natamka nikainuke mahali unatamka pale ulipo au nchi uliko, yani ina maana unatangaza nyota yako imeshatokea. Na hapo unasemaje? Nazo nitaipiga piga pembe za Moabu na kuvunja vunja wana wote wa ghasia. Na mimi unatamka kwamba nimezipiga piga pembe za Moabu na kuvunja vunja wana wote wa ghasia, waliokuwa wameshikilia mafanikio yangu, walioshikilia nuru yangu, walioshikilia mafanikio yangu, walioshikilia nyota yangu, wamepigwa katika jina la Yesu Kristo. Ukishamaliza mwisho, mstari wa mwisho huwa ni Mithali sura ya 18 mstari wa 20, na wenyewe usome kwa sababu umekupa mamlaka na nguvu ya kutangaza au kudeclare. Unajua watu wa Mungu sisi hatutoi wish, bali tuna declare, tunatangaza kile tunachokihitaji, tunatangaza kile tunachokitaka na kinatokea. Ndo mwisho. Hiyo ni Mithali 18 20 21. Nasoma kwa jina Yesu Kristo. Anakuambiaje? Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kumbe sasa Mungu ameshakupa mamlaka kwenye kinywa chako cha kutamka chochote unachokihitaji, kama ni nyota kurudi, kama ni mafanikio kurudi, kama kung'ara, kufanikiwa, kupata chochote hapa duniani. Unaposubiri kutamkiwa, unaposubiri kuombewa, unaposubiri kutamkiwa na kusemewa cha kutaka wewe, unachelewa.
Tamka. Mungu ameshakupa mamlaka kwenye kinywa, ameshakupa mamlaka kwenye uwezo wa kinywa. Unapotamka Mungu anatimiza. Ndio maana akasemaje, kila utakachokifunga, hajasema yeyote atakaye, akasema kila utakachokifunga hapa duniani na mbinguni kimefungwa, na utakachokifungua huku na mbinguni. Na Mungu akasemaje, hata kabla ya kuomba nitakuwa nimeshasikia, hata kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu. Ukianza tu kunena nitafungua masikio yangu nikusikilize, ukisoma Isaya 65. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, bila kujali nyota yako ilienda wapi, ilichukuliwa na nani, muda gani, saa ngapi, ukienda na hivi vifungu vitano vya Mathayo 2:9 hadi 12, Isaya 60:1, Mathayo 5, Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, Hesabu sura ya 24 mstari wa 17 na Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21. Nakupa uhakika nyota yako itarejea kwa speed. Na hapo hapo una uwezo wa kuongezea mistari miwili ya Isaya 10:27 ya kusema mimi ni Mungu nisitanguaye. Isaya 10:27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ina maana unavunja, unaharibu kila nira na kila mizigo. Unakuwa na mafuta yako hapo nyumbani, unayachukua, unaanza kujipaka, unaanza kupaka na kutamka nira zote, kila kilichochukua nyota, kila kilichovunja maisha yangu, kila kilichofukia maisha yangu, na king'oa na kiharibu, Kwa sababu ni nira na mizigo, haribu. Na kwa uhakika chochote kinaharibika. Lakini pia unatumia mstari wa Isaya 44 mstari wa 24, anakuambia mimi ni Mungu wa mbinguni, nizitandazae mbingu peke yangu, nizitandazae mbingu peke yangu, ni nani aliye pamoja nami? Nizitangue ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa leo nataka uamini kwamba nyota yako inaweza kurudi bila hata kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kwenda kwa washirikina ambao wanaenda kuiba nyota yako, kukuingiza kwenye maagano ambayo yatakuharibia, lakini pia kukuconnect na nguvu za giza, ambapo mwisho wa mwisho kila utakachokuwa unakifanya watakuwa wanakuongoza kama remote. Giza haliwezi likapambana na giza. Nuru ndo inaweza kupambana na giza. Mungu ndo anayeweza kupambana na shetani, lakini shetani anaweza kupambana na shetani. Huwezi ukamchukua mganga eti amuombee ampige mchawi, na wakati wote wanafanya kazi kwenye ufalme wa shetani. Kwa lazima ifikie hatua watu wa Mungu tuache kuteseka, kuumia, kujiharibia na kujitengenezea laana ambayo itakuja kukaba kizazi chetu na maisha yetu. Leo mkianza kumwamini Yesu Kristo, ukasimamia hivi vifungu vya Biblia vitano nilivyokuelekeza, na kupa uhakika nyota yako itarudi, maisha yako yatarudi, na kila kilichopotea kinarudi. Bahati nzuri nimesha kuelekeza wewe, kavitafute kavisome. Ni Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 12, cha pili ni Isaya 60:1, cha tatu ni Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, cha nne ni Hesabu sura ya 24 mstari wa 17, cha tano Mithali 18 mstari wa 20 21, unaongezea Isaya 10:27, Isaya sura ya 10 mstari wa 27, lakini pia unaongezea Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24. Na ukiwa unafanya hivyo unaomba na unakuwa unapaka mafuta kama ilivyoelekeza kwenye Kumbukumbu la Torati 33:24, lakini pia kwenye Hesabu amini Isaya 10:27, lakini pia inavyoeleza kwenye Yakobo sura ya 15, Yakobo sura ya 15 mstari wa Yakobo sura ya 15. Na hapo ndipo utakapoweza kugundua kwamba yuko Mungu anayejibu, anayetenda, anayeokoa, anayerudisha nyota yako iliyopotea kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nakutakia mafanikio makubwa na hakika hutokuja kujuta ukianza kumwamini Yesu Kristo. Nataka nikupe nafasi ndogo tu ya kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukaacha njia zako mbaya zote ukaanza kumwamini yeye, ili afungue, akung'arishe na mambo mazuri ya kuandame na utajiri na mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako kokote kule waliko duniani kote wameamsha mkono wako, wanataka msamaha, wanataka kukujua, kukupenda na kukutumikia, wanataka kuacha dhambi zao.
Tamka maneno haya kokote unakonisikia. Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante leo kwa kuniandika kwenye kitabu cha uzima, na asante leo kwa kuniondoa kwenye kitabu cha laana, kitabu cha giza. Asante Mungu kwa kuwa umeniokoa, umenibariki, umenitakasa. Sasa nimekuwa mtoto wako, nimeingia kwenye ufalme wako na nitastawi na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.